Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, unaambiwa chanzo ambacho kimepelekea Aunty Ezekiel pamoja na mme wake Kusa kumblock au kumunfollow mwanadada WOLPER ni Ruby. Ruby amejifungua, nadhani nitawaletea habari. Amejifungua, kajifungua mtoto kwa sababu alikuwa ni mjamzito by the way. Alikuwa ni mjamzito na kipindi cha nyuma aliweza kupost video vitu kama hivyo zikionyesha akiwa na tumbo. Kwa hiyo siku zimefika na hatimaye kajifungua mtoto wa pili. Sasa baada ya kujifungua bana, mwanadada WOLPER pasipokuwa na hiana, unajua bana, kama mtu unampenda unamkubali, sio lazima eti kwa sababu amekosana na rafiki yangu na mimi nikosane naye. WOLPER ni rafiki wa Aunty Ezekiel tunafahamu, lakini pia WOLPER yeye hana beef na Ruby, umeona. Kwa hiyo manake alichokuwa anakitaka Aunty Ezekiel ni kwamba kwa sababu mimi nishakosana na Ruby au Kusa, kwa sababu nishakosana na Ruby, basi hata WOLPER asiwe na urafiki na Ruby. Kwa hiyo WOLPER alichokifanya amemposti tu Ruby akimpongeza kwa kuweza kupata mtoto mwingine tena. Lakini sasa kumbe yeye akawa amewakwaza kina Aunty Ezekiel pamoja na Kusa, wakaona kwamba hapa ni mnafiki, ndio maana wakafikia tu wa kumunfollow. Kwenye page ya Juma Lokole ameweza kuposti ile taarifa kwamba hawa tayari wameshaji unfollow. Kumbe sababu ilikuwa ni Ruby kuweza kumposti kupostiwa Ruby kupostiwa na mwanadada WOLPER kwenye page yake ya Instagram. Ndio kesi kaanzia hapo, wakasema kwamba wewe ni mnafiki. Sasa WOLPER yeye aliposti tu picha hiyo na kusema kwamba hey baby Ruby, hongera sana, Mungu akukuzie mwanao. Hongera mama G na baba G, mchunge baba G sasa asibwebwe na akibebwa niite dawa ninayo. Hongera sana Ruby, hongera sana Afrika, kwamba Ruby Africa, hongera sana. Sasa huyu hapa kaja amwambia kwamba Jack ni mgomvi, herufi sijui herufi J sijui tupoje jamani. Wanasema kwamba ama kweli ushoga kazi duniani, yani mama maparashuti unamrushia madongo live Aunty Ezekiel. Kwa kweli hapo mimi sijapenda. Mama mparachuti unarusha madongo live kwenda kwa Aunty Ezekiel. Kwa kweli mimi sijapenda. Wanasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho, okay? Wanasema kuwa na rafiki hapana duniani ni kujichimbia kaburi mwenyewe, tena kaburi lako. Single life siku zote ndo raha kweli kweli. Wanasema kwamba vita ni vita mra, vichagui si raha jamani. Wanasema mbona hii posti imekaa kimkakati kweli kweli. Wanasema kituo kinachofuata ni unfollow each other. Wanasema lakini mimi sipendi rafiki mnafiki. Ina maana anti atakuja kubeba Baba G. Wanasema kwamba urafiki huu jamani, kisa tu anti hakuja kwenye harusi yako au kuna lingine au umegombana na Bongo Movie wote, maana sielewi siku hizi wewe kwamba imekuwaje jamani tena, imekuwaje tena, imekuwaje tena. Wasema kalivyo na mdomo jamani, utabebwa kweli kweli. Wasema kwamba ila wewe dada utafika mbinguni umechoka sana, hata kama una tofauti na mwenzio, sio kwa staili yako hii. Sasa umepata nini kwamba unamrusha roho mwenzio? Huu ni ujinga tu, ushoga wa kijinga huu, mimi siuwezi. Wasema nyie, huyu dada wa watu vinakuja vishamba, alafu vikishafika mjini vinawaka kweli kweli. Nasema Aunty Ezekiel, sidhani kama mtakuwa na urafiki tena. Eti kisa tu kwa sababu hakuweza kuonekana kwenye shughuli yako ndio unaamua kutumia kama fimbo kumzihaki. Kikweli sijapenda. Wanasema kwamba kwanza mimi nimechoka kuwa mpweke. Wanasema kwamba kumbe mmegombana na Aunty Ezekiel, la haula, mbona anti alikujaga kwenye kitchen party yako jamani, yeye na Hamisa, kwani kuna nini tena? Wasema hajabebwa kaenda mwenyewe, ila ushoga wa ghafla haunogi. Wanasema kwamba mimi ninachowashangaa mastaa ni huu ujinga mnaofanyaga. Sasa wewe si ulisema huwezi kuwa karibu na mtu ambaye yupo karibu na adui yako? Sasa leo imekuwaje umemposti Ruby ambaye naye haelewani na Aunty Ezekiel? Ubaya huo, inaonekana ulikuwa unacheka na anti, ila ulikuwa una mawasiliano mazuri na Ruby. Tena kama wewe ungetulia tu. Una nini WOLPER?
Ila nilichokushukuru Ruby hajakujibu. Alafu iko hivi, wewe kama unaumia kuona anti anaongea na adui yako, wewe unaumia, usifikirie yeye ukiongea na adui yake haumii. Unasema kwamba asante studio, mambo ni moto. Unasema WOLPER ni Mswahili sana. Unasema kwamba la ya ushoga wa mastaa, alo Yuda ako alipo anasonya. Unasema I love you my dada, anakupenda kweli kweli, nakupenda. Unasema kwamba mbona hii imekaa kinafiki sana. Anyway, acha tuone itaishia wapi. Unasema kwamba ha, kweli nimeamini kila kitu baina ya anti na WOLPER. Huyu atakunyosha, anakuchekea kichina. Leo hii Aunty Ezekiel inaonekana kabisa umepigwa na kitu kizito na WOLPER. WOLPER ni mnafiki wenu wa kwanza. Unasema ningekuwa, nasema kwamba Juma Lokole sasa hivi anakuja kuscreenshot akaweke kwake kama vile sisi hatujaona. Unasema kwamba ushoga wa siku hizi bana ni mavi tu jamani, wala hainogi. Unasema kwamba ushaanza dharau sasa tayari. Unasema kwamba ila wenye litakukuta jambo. Unasema mimi ni zaidi ya pisi kali. Kama unabisha basi ingia kwenye peji yangu utaniona. Sawa, hongera. Huyu anasema kwamba kumekucha jamani, amkeni, amkeni, amkeni na kupenda Ruby. Ruby tayari kashahamia kwa WOLPER. WOLPER kashahamia kwa Ruby. Aunty Ezekiel kule hali ni mbaya. Anasema mimi mwenyewe WOLPER kanifurahisha. Wasanii wanapenda kuharibu mahusiano ya watu, kwa nini? Waiunde cha kwao kama Mwafula kaachisha mahusiano ya mwenzie, sasa anatamba kwenye media zote. Yupo yeye, Mungu nifundishe kunyamaza. Unasema kwamba Aunty Ezekiel njoo kuone mambo yameshaharibika. Bora hata Hamisa Mobetto shoga yake ni mamake. Haya mambo ya mastaa, urafiki wa kinafiki haufai kabisa. Yaani inakera hadi sio vizuri. Unasema kwamba mbona kawachamba wote mliomwambia hongera, ila wanawake wembamba basi tu. Unasema kwamba hongera sana. Anasema toba yamekuwa tena hayo. Aha, nchi ina mambo kweli kweli. Unasema kwamba kumekucha bado ni Januari. Anti njoo hapa usikie, yani ushoga wa wasanii Lokole aliwahi kuzungumza, wote ni wanafiki tu. Sasa nimeanza kuamini kweli kweli, wasanii wa Bongo wanafiki ni wengi sana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe komenti yako chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umeturn on notification. So kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Ciao.